Hizo ni sauti za mashabiki wa muziki wa msanii Burna Boy takriban 17,000 katika ukumbi wa Hollywood Bowl huko nchini Marekani, Los Angeles, usiku wa kuamkia hii leo, ambapo msanii huyo kupitia tour yake ya Space Drift Tour alihusu huko LA. Hollywood Bowl huko LA ni moja kati ya ukumbi ambao unatajwa kwa miongoni mwa viwanja ama sehemu za kufanyia performance 10 bora kwa nchini Marekani. So unaweza kubeba watu 17,500 and Burna Boy usiku wa jana akaandika historia kwa kusold out tickets zote kupitia hii tour yake Space Drift. Hii ni linki kati ya Afrika pamoja na Marekani, yani msanii Burna Boy kutokea Afrika kujaza uwanja huu na mashabiki kuenjoy kile ambacho msanii Burna Boy alikuwa ametayarishia, na anatajwa kama moja kati ya wasanii ambao wana nguvu kubwa sana, wako energetic wanapokuwa on stage kwa kufanya performance kwa muda mrefu sana. Kama ulikuwa ufahamu tu, mwaka 2021 wasanii kutokea hapa Afrika hasa Magiants kutokea Tanzania tunaye Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, na kutokea nchini Nigeria wanaye Tems, Wizkid, Burna Boy pamoja na Davido ambao wanaishambulia Marekani kwa sasa kwa kufanya performance za kikubwa, kila mmoja na tour yake, na wote mapokezi yameonekana kuwa makubwa sana. Na hii imetokea hivi kutokana kwamba mwaka 2020 hatukuwa na msanii yote ambaye alipata nafasi kufanya tour yake kwa nchini Marekani, na hiyo ni kutokana na virusi vya corona kuchukua nafasi sana, na ndio maana sasa hivi ukisikia msanii fulani anafanya performance LA, utasikia kuna mwingine yupo Chicago, utasikia mwingine sijui yupo wapi, this and that. Kila mmoja anawapatia mashabiki zake muziki ambao walikuwa wameumiss akiwa live. Sasa kupitia Space Drift Tour ya msanii Burna Boy aliweza kuandika historia, and kitu positive zaidi ni surprise ambayo aliwafanyia mashabiki zake kwa kumvuta msanii Wizkid ambaye naye pia yupo nchini Marekani akifanya tour yake Made in Lagos Tour, na kisha wakafanya performance on stage kuiperform single ya pamoja Ginger by Wizkid L alimshirikisha Burna Boy na inapatikana kwenye albamu yake ya Made in Lagos iliyotoka mwezi Novemba mwaka jana. Hiki ni kitu ambacho mashabiki hawakukitegemea kabisa kutokea kwa wawili hawa, yani Burna Boy akifanya performance kwenye tour yake Space Drift na kisha kumvuta Wizkid ambaye pia last week alikuwa hapo hapo LA katika ukumbi mwingine ambao alifanya performance na kuhudhuriwa na mastaa kama Rihanna, A$AP Rocky, Swizz Beatz na mkewe Alicia Keys, and shangwe alikuwa ni la kutosha. So nataka nikuwekea hapa video uone the way ambavyo Wizkid L alishow love kwa msanii huyu Burna Boy na kufanya performance bapa performance zapa. Hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tushavizoea kwa wasanii wakubwa nchini Marekani. Unakuta mtu anafanya tour yake one man army show, then anamvuta msanii mwingine kama surprise. Kwa mfano tunaona Lil Baby alikuwa akifanya performance, mara baada ya hapo akamvuta Nicki Minaj kama surprise guest, na mashabiki pia akapokea hilo kwa mikono miwili, na imekuwa hivyo kwa muda mrefu tu. Unakuta Travis Scott maybe anafanya performance kisha anamvuta Drake on stage, na energy inakuwa ni ya kutosha mara baada ya mashabiki kupigwa na butwa, yani walikuwa wategemea hicho kitu. So Burna Boy kwa sasa Afrika inamzungumzia katika hii angle, na wengi sana imeweza kuwashangaza hili, yani kumuona Wizkid kwa mara ya tatu kuonekana katika eneo moja la LA, though huo ni ukumbi mwingine kabisa ambao Burna Boy alikuwa akifanya performance. Huu ni ukumbi mkubwa ambao una uwezo wa kubeba watu 17,000 na ukumbi ambao yeye Wizkid Air alifanya performance kwa mara ya pili kupitia tour yake Made in Lagos kwa Los Angeles nchini Marekani ulikuwa na uwezo wa kubeba watu zaidi ya 1,000. So unaweza kuona kabisa haya ni mapenzi ya wasanii hawa wawili kutokea Nigeria. Watu wengine kilichokuwa kinawafanya wasiamini katika hili, walidhani ya kwamba kutokana kwamba Wizkid Air yeye ana tour yake Made in Lagos na hii ni tour ya Burna Boy ya Space Drift, so kila mmoja afanye kile ambacho anapaswa kukifanya kwa nchini Marekani, lakini imekuwa ni tofauti kidogo. Hii leo Oktoba 9, msanii Wizkid Air anaendelea na tour yake huko Texas ya Made in Lagos na kila kitu kipo safi, utadhani Sofia Mwanza, it's all about love. Wizkid L pamoja na Burna Boy, tazama hapa.